Baadhi ya wajasiriamali wadogo wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamepongeza halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kufanya uteuzi wa wabunge watakaopeperusha bendera katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka 2020. Aidha, mwenyekiti wa siasa na uenezi wa CCM Humphrey Polepole aliwatangaza Agosti 20 mwaka huu wagombea wa ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga.
Mkoa wa Shinyanga, jimbo la Shinyanga mjini, Patrobas Katambi Pascal. Solwa, Ahmed Ali Salum. Kahama mji, Jumanne Kibera Kishimba. Msalala, Idi Kasim Idi. Ushetu, Elias John Kwandikwa. Kishapu, Boniface Nyangindu Butondo.
Hata hivyo, wakizungumza jana kwa nyakati tofauti na MOHAB TV, wajasiriamali hao wameonyesha kufurahishwa na uamuzi wa chama hicho, huku akisema licha ya Kishimba kutokufanya vizuri katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, wamemshauri Kishimba kutumia fursa hiyo kujipanga upya na kuwajali wajasiriamali. Aidha, wamemshauri mbunge huyo mtarajiwa kuwaweka karibu wananchi wake, kudumisha mahusiano kwa kuitisha mikutano ya mara kwa mara ili kupokea kero zao zinazowakabili na baadaye kuziwasilisha bungeni.
Kwa mujibu wa kanuni za Chama cha Mapinduzi nitalazimika kumuunga mkono, lakini moyoni nikiwa kwa kweli sijakubaliana naye. Kija kwenye habari ya barabara, barabara ni changamoto hasa sisi bodaboda, ambavyo sehemu mbalimbali kama Igomero, Nyasubi, Majengo, Mungura bado ni tatizo.
Mawazo yetu kuyachukua kwenda kuyasemea kule hajawahi. Hajawahi kufanya mkutano wa hadhara hata wakata wa kijiji hata siku moja, miaka 5. Sisi tuko chini ya serikali. Hatuwezi kumshauri wala kumkataa. Atakuwa mbunge kama picha, lakini maendeleo hatutakuwa nayo kwa sababu amepita kwa nguvu ya namna hii.
Hayuko karibu na sisi walemavu, wala hana msaada wote kwetu sisi walemavu, wala hana muda wa kuzungumza na mlemavu yeyote. Toka mbunge tumemchagua amekuwa miaka 5, hajawahi kuonana na mlemavu hata mmoja kumsikiliza kero yake. Tulimchagua yeye tukajua sasa huyu shida zetu at least atakuwa anatusikiliza, anatufikishia kule bungeni. Sasa hakuna.
Tushukuru kwa kuwa amerudi sasa, ajikite katika kuelekeza nguvu ya kuwanyanyua wajasiriamali na si vinginevyo, kwa kuwa wao ndio mtaji ambao ulimfanya akaongoza ndani ya miaka yote 5 hii, na sasa anarudi kwa mara nyingine kuja kuomba ridhaa kwetu, ambapo mpaka sasa hivi tuna furaha kuona kabisa kwamba amerudi. Ila kikubwa kwamba kama ina wajasiriamali wengi ambao wanahitaji kutoka hatua moja au nyingine kupitia nguvu yake na jitihada zake. Moja, tunapofurahia Kishimba uwepo wake hapa Kahama, moja ni mtu ambaye tayari alipitia katika ujasiriamali na alishakuwa ni mfanyabiashara mkubwa nje tu ya uongozi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitia elimu yake aliyoipitia ya kutoka kwenye ujasiriamali mpaka kuwa mfanyabiashara na leo ni mbunge, anao uwezo mkubwa wa 80% katika kutatua changamoto za wajasiriamali na katika kuwapa mbinu mbadala wafanyeje ili nao wajitatue katika swala la mtaji.
Huyu mgombea tulioletewa ni mgombea ambaye tayari ana awamu moja ya miaka 5 iliyopita, na kama kutakuwa na makosa atasahihisha, na sisi tutaendelea kushauriana naye, atafanya vizuri zaidi. Kutana na wananchi ili tuweze kumshauri nini cha kufanya zaidi.
Biashara kuna changamoto saizi, kuna ugumu fulani, sio kwamba utabeba mzigo mkubwa ndio uuze upate hela. Kuna saa nyingine unaweza kubeba mzigo wa 5,000 ukapata hata 7,000 8,000, ila unamshukuru Mungu. Ila saa nyingine tunasumbuliwa na wanamgambo, wanataka ukate, wakikukamata hapo hapo ukate kitambulisho cha ujasiriamali. Sasa wakati huo una mtaji mdogo wa shilingi 5,000, alafu na watoto wanahitaji kula, matumizi, wewe mwenyewe unahitaji humo. Kwa hiyo unakuta saa nyingine wanakusumbua na kushikia beseni lako, wanapeleka, wakati huo huna hela ya kulipa.
Leo atushirikishe labda kwenye mambo ya maendeleo, na sisi tunafanyaje? Hatujawahi kumuona miaka 5 yote iliyopita. Kama kuna sehemu labda ana base kule, na sisi huku, na sisi atuangalie, kwa sababu na sisi ni wananchi wake. Kwa hiyo anapokuwa anaweka mikutano na sisi atushirikishe, na sisi wamama ndio wapiga kura wake wazuri, unaona. Kwa hiyo mheshimiwa lazima aliangalie hilo.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumpa yeye kula, atuletee maendeleo, lakini mahusiano kama anavyosema sio mazuri kwa wananchi wake, hasa sisi wamama ambao tulioko hapa Kahama mjini. Sijawahi kusikia mheshimiwa amekuja labda hata hapo stendi kutuita, jamani, mmetoka hapa mmeenda hapa. Kwa mfano tumehamishwa stendi ya nani pale CDT tukaletwa huku, hatujapata hamasa kwamba tutaendelea kuwepo huku au tutarudi kule shughuli zetu.
Ninashukuru sana kurudisha jina la Profesa Mheshimiwa Kishimba. Kishimba, mawazo ya watu walidhani kwamba elimu yake ya darasa la 7 hawezi kitu, lakini sisi Wanakahama tunaamini kabisa Kishimba ni profesa. Hata alipoanza kazi ameanza na hali ya hospitali yetu ya Kahama. Hospitali ni sehemu nyeti sana kwa kila mwananchi, si mtoto, si mtu mzima, si mtu yeyote, lazima awe na uhitaji wa kwenda hospitalini. Lakini Kishimba aliliona kwa mara ya kwanza kabisa hilo. Lakini si hivyo, hata mabarabara yetu ukiangalia, hata Mongolo lami ilikuwa haipo, lakini amejitahidi. Amejitahidi pia miundombinu nyingi ambayo ametuletea Kishimba. Kwa hali hiyo, mimi naamini Kishimba ni mtu wa watu, ni mtu aliye na uchungu na watu, na kwa awamu hii atafanya makubwa zaidi.